Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari.
Naam, ndugu mtazamaji, ni hakika Mungu anahitaji mashujaa wa kweli watakaosimama na kusema dhambi za Babeli bila kuogopa, kama Yeremia alivyosimamia neno. Kama wimbo uliokutangulia, jinsi ambavyo unakuarifu kwamba wachungaji wa leo wamekuwa ni vibaraka. Tena sio vibaraka tu, anasema wapakwa mafuta wa shetani, mediators of the devil. Kwa hiyo ni wakati ambao tumefika ambao sio wa kucheka na dhambi tena. Ni wakati ambao sio wa kucheka na mtu tena. Naweza nikasema ni ujumbe wa lala salama. Kwa hiyo chukua chako mapema, elewa kile unachoelewa, elewa wapi ni pa kusimama, safari imefika ukingoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wakati wa kusimama na kuzitaja dhambi za Babeli hadharani kama Yeremia alivyosimamia neno. Naam, tumefika somo la 56 linalosema uelewa wa huduma ya patakatifu na siri ya kujua uungu. Watu wengi hawajui uungu ni nini. Tena kumekuwepo na vitabu vya kisasa ambao vinawachanganya watu vinavyoandika Godhead or Trinity, vikimaanisha kwamba Godhead is equal to Trinity. Kumbe ni uongo kabisa kwamba uungu au Utatu Mtakatifu, kwamba Utatu Mtakatifu au uungu, vikimaanisha kwamba Utatu Mtakatifu na uungu ni kitu kimoja, lakini sio sahihi kabisa. Uungu ni uungu na Utatu Mtakatifu ni Utatu Mtakatifu. Sasa karibu katika somo hili la 56, uko nami Mwinjilisti Kadebuye, lakini pia uko naye Profesa Paul hapa ambaye tutakwenda sambamba katika kuchambua mambo makubwa katika namna ya kuelewa, yani uelewa wa huduma ya patakatifu na siri ya kujua uungu. Karibu sana ndugu mtazamaji, karibuni mlioko huko Mwanza, mlioko kule Kigoma, mlioko kule Moshi, karibuni kote, na hata mlioko nje kidogo hapo Kenya, Burundi huko na kote nje ya nchi nawakaribisha. Basi nichukue nafasi hii kumkaribisha Dr. Paul awasalimie ndugu zetu watazamaji. Baada ya hapo atatukabidhi katika mbingu takatifu, na baada ya hapo tutaenda katika somo letu. Karibu sana Dr. Paul kwa wakati huu.
Asante wapendwa, habari ya jioni.
Ndio, ni njema sana.
Karibuni tena katika mwendelezo wetu wa masomo. Leo tunaingia somo namba 56, lakini masomo mengine yalikuwa na ABCD. Tungekuwa tunaenda masomo mafupi mafupi, tuenda tungekuwa hata 60 na tutaenda taratibu mpaka takriban miaka hata yafike masomo 600.
Naam. Amina.
Tunataka kwamba tupige ukweli huu, angalau Papa apitishe Sunday law, maana alikuwa anajua hakuna watu wanaojua siri yake.
Yes.
Somo la 56 ndio tutaendelea nalo. Kabla ya kulianza, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako saa hii tukilitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba tupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, 3 portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya. Yaani ututumie kama vyombo vyako. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo namba 56 lenye kichwa kinachosema kwamba uelewa wa huduma ya patakatifu na siri ya kujua uungu.
6. Mm. Mm.
Yaani kilichoharibu kanisa la SDA ni kuondoa nini? Kuondoa huduma ya hema takatifu.
Huduma ya hema. Naam.
Watakuandikia hapo kwenye misingi 28 kwamba huduma ya hema takatifu. Napenda kuambia wasikilizaji na watazamaji wote, kilichoko pale kwenye 28 Fundamental Beliefs, misingi 28 is just a paradox, ni kiini macho.
Yes. Mm.
Yaani unajua kiini macho, unaweza kuona eti unajua dhahabu, unakutana mtapeli mmoja pale, hii ni dhahabu iko tayari kuuzwa nje milioni 100, alafu anakuambia eti mimi sijui kusoma, nipatie nini?
Mm. Mm. Mm.
Nipatie shilingi 100,000 tu.
Mm.
Kumbe ameenda akasagasaga vichupa chupa, baada ya kuvisagasaga akaweka humo vinang'oa, unadhani ni almasi.
Naam.
Ndiyo ile inaitwa msingi wa nini? Wa hema takatifu. It's just a paradox, ni kiini macho, ni kakumba, sio kitu chenye kakumba.
Mm. Kakumba kwa lugha gani hiyo?
Maana yake ni kwamba ni kitu ambacho ni feki.
Okay.
Naomba nisomee fungu la maandiko katika Zaburi 77:13 na Mithali 9:1.
Naam, katika Zaburi 77:13 neno la Mungu linasema, E Mungu, njia yako i katika patakatifu.
Patakatifu.
Ni nani aliye Mungu mkuu kama Mungu? Katika nini Mithali?
Hiyo ni Zaburi 77:13.
Naam, hiyo ni Mithali 9.
Mithali 9 mstari wa kwanza anayesema
Anasema hekima umeijenga nyumba yake. Anasema hekima umeijenga nyumba yake,
amezichonga nguzo zake, na saba ni ukamilifu, si ndio?
amezichonga nguzo zake saba. Amina.
Haya, utangulizi, unasikia?
Mm, mm.
Nisikilize kwa makini.
Amina.
Huyu ni mama wetu anasema hivi kwamba hatuwezi sasa kutoka kwenye msingi ambao Mungu ameujenga.
Mm,
Kwa hiyo miaka 50 kanisa anasema tulipewa mafundisho tukaelewa kila kitu.
mm.
Sasa hatuwezi kutoka katika huo.
Msingi.
Tutakuja kuleta hilo somo kwamba miaka 50, yani ndani ya miaka 50 mpaka kufikia mwaka 1900 mafundisho ya SDA yote yalikuwa yameshapitishwa.
Mm,
Hatuwezi sasa kuingia katika jumuiya yoyote mpya, kwani hii itamaanisha uzushi kutoka katika ukweli.
mm.
Manuscript namba 1290 ya mwaka 1905, Selected Messages Volume 2 kurasa 390. Anasema somo la patakatifu na hukumu ya upelelezi vinapaswa kufahamika wazi kwa watu wa Mungu.
Mungu.
Umesikia hapo?
Amina.
The Great Controversy ukurasa 488. Christ in His Sanctuary ukurasa wa kwanza aya ya kwanza.
Kwanza. Amina.
Haya, nisomee na wewe hiyo fikra za washiriki
Anasema fikra za washiriki zilitakiwa kuelekezwa katika patakatifu pa mbinguni.
katika pambinguni. Hawa wanaosema eti
Amina. Ambapo Kristo alikuwa ameingia kufanya upatanisho kwa ajili ya watu wake. Hiyo ni katika Selected Messages Volume 1 ukurasa wa 67 na
Christ in His Sanctuary ukurasa wa 3 aya ya 2.
Christ in His Sanctuary ukurasa wa 3 aya ya 2.
Sawa.
Amina.
Haya, anasema kwamba unasikia, uelewa sahihi wa huduma katika patakatifu pa mbinguni ndio msingi wa imani.
Mm. Yetu. Amina.
Yaani kanisa la SDA hawana hawatatoka wahurumiwe. Kwa nini?
Mm.
Wamekataa msingi wa imani ambayo ni nini?
Yetu. Ni pambi.
Patakatifu pa mbinguni.
Amina.
Evangelism ukurasa wa 221, Christ in His Sanctuary ukurasa wa 3 aya 4. Hebu nisome na hiyo nyingine. Hizo ni nukuu za mjumbe wa Mungu.
Anasema, ninajua kuwa suala la patakatifu husimama katika haki na ukweli.
Kusimama na kweli
Mm. Kama tu ambavyo
tumelishikilia.
tumelishikilia kwa miaka mingi sana. Anasema ni adui anayeongoza fikra nje katika njia potofu. Anafurahishwa wakati wale wanaojua ukweli wanapozingwa katika kukusanya maandiko ili kurundika kwenye nadharia za kimakosa.
Anasema zisizo na msingi katika ukweli.
Zisizo
Maandiko yakishatumiwa hivyo yanapotoshwa, hayakutolewa ili kutetea makosa, bali kutia nguvu ukweli.
yanapotoshwa.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Gospel Workers ukurasa wa 303 and Christ in His Sanctuary ukurasa wa kwanza aya ya pili.
Aya ya pili. Sikiliza, ujinga wa huduma ya patakatifu sababu ya kosa katika uungu. Yaani wewe usipojua huduma ya hema katika patakatifu, yaani wewe umeshapotea, maana huo ndio msingi wa imani.
Yetu.
Wewe usipojua nguzo ya kusimamia utawezaje kutoboa?
Huwezi kusimama.
Asema kama watu wa Mungu wangekuwa wanajua kwa makini maandiko katika huduma ya patakatifu, kama Ellen White alivyosema walipaswa kuwa, wangekuwa wametambua kuwa kafara ya agano la Musa ilitakiwa kutokea kwenye upatanisho wa patakatifu pa mbinguni na hali kadhalika duniani. Katika kafara ya patakatifu pa mbinguni, uungu wa mwana wa Mungu ulihusishwa. Alilazimika kufa milele katika kuwa au kuwepo katika namna ya awali ya kimungu tu ya Roho Mtakatifu. Mauti hii ndani yake na yenyewe ilikidhi adhabu kwa ajili ya mshahara wa dhambi, yaani mauti ya milele. Hivi ndivyo katika kafara ya kuzaliwa kwenye sura nyingine yenyewe pekee mwana wa Mungu alifikia kiwango kilichopangwa kama kafara. Ilitakiwa kuhusisha namna ya mauti ya milele, kwani wakati ambapo Musa angali hai, agano au makubaliano halina nguvu.
Nguvu. Naam.
Nisomee Waebrania 9:16-17 kuthibitisha hili.
Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa akiwa yu hai yeye aliyelifanya. Hiyo ni Waebrania 9:16 hadi 17.
Ehe. Na mjumbe wa Mungu anasema giza liliondoka kutoka kwa Mwokozi na kutoka msalabani. Kristo aliinamisha kichwa chake na kukata roho. Kwa kuzaliwa katika sura nyingine, alikuwa amefikia kiwango kilichopangwa kama kafara, lakini sio kama mkombozi.
Mkombozi.
Lazima asafiri njia yote mpaka Kalvari ili awe mkombozi.
Amina.
Manuscript Releases Volume 12 kurasa 409. Ni nini ambacho ni kiwango kilichopangwa kama kafara mbali na msalaba? Ni mauti ya milele ya Musia katika namna fulani, kwani wakati ambapo Musia angali anaishi, agano, yaani agano la milele halina nguvu kabisa. Ubinadamu wa Kristo haukuwa musia wa agano la milele. Ellen White alisema kuwa Kristo na Baba walikuwepo kwenye mlima Sinai wakati agano la milele au amri kumi za Mungu lilipotolewa kwa watu wake waliochaguliwa. Baba na Mwana walitoa sheria kwenye mlima Sinai. Anasema kwamba katika muungano pamoja na Baba, Kristo alitangaza sheria katikati ya radi za Sinai. Signs of the Times, Novemba 12, 1894, aya ya 7.
7.
Hebu nisomee hiyo nukuu. Anasema Kristo
Anasema Kristo na Baba wakisimama pamoja kwenye mlima wakiwa na ukuu wa juu walitangaza amri 10. Hiyo ni katika Evangelism ukurasa wa 616.
Evangelism ukurasa 616. Kama nilivyoeleza mara nyingi, mmoja tu aliye sawa na Baba kama mtoa sheria angeweza kufanya upatanisho kwa ufa wowote katika sheria uliofanywa na watu wa Mungu. Mwana wa Mungu alikuwa au yuko sawa. Roho wake Mtakatifu asili ya kimungu ni mmoja pamoja na Roho Mtakatifu mmoja wa milele wa Baba. Wote wawili ni wa hali ile ile na kiini, yani roho mmoja wa milele. Ni Roho mmoja wa milele anayefanyiza wote Mungu mmoja. Haya, Yohana 4:24, hebu nisomee.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa wamwabudu katika roho na kweli.
Na kweli, nasikia anasema Waebrania 9:14 anasema basi si zaidi damu yake Kristo ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Waebrania 9:14.
Haya, nisomee ujinga wa Wayahudi waliokuwa nao.
Anasema Wayahudi walikuwa hawajapata kamwe kusikia maneno kama hayo kutoka kwa kinywa cha mwanadamu na mvuto wa kushurutisha ulioandamana nayo, kwani ilionekana kwamba uungu uliangaza ghafla kupitia kwa ubinadamu katika Yesu.
Uliangaza ghafla kupitia kwa ubinadamu. Ubinadamu kadiri Yesu alivyosema,
Kadri Yesu alivyosema, mimi na Baba yangu tu umoja.
mimi tu umoja.
Maneno ya Kristo yalikuwa yamejazwa na maana ya kina kadri alivyotoa madai kwamba yeye na Baba walikuwa wa kiini kimoja, wakiwa na sifa za kiasili zile zile. Hiyo ni katika The Sign of the Times, Novemba 27 ya mwaka 1893 ukurasa wa 54. Lakini pia SDA Bible Commentary 7, volume 7A ukurasa wa 437.
Volume 7a. Mwana wa Mungu kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine aliishi au alikuwa pamoja na Baba tangu milele. Kabla ya kuzaliwa kwake katika sura nyingine, asili yake ya kimungu ya Roho Mtakatifu ilikuwa ya hali ile ile na kiini kama Baba, yani Roho mmoja wa milele. Huyo Roho mmoja wa milele, hali na kiini ndicho tu tunachojua kuhusu wasifu wa Baba na Mwana au ambacho amefanyizwa. Zaidi ya hapo, kimya ni hekima. Lakini tunajua zaidi juu ya wasifu wa Baba na Mwana kwa ajili ya kupatiwa nguvu kushinda dhambi na kwa ajili ya ukombozi kutoka katika dhambi zetu zilizopita.
Naam.
Nisomee Warumi 1:5.
Anasema ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake.
Anasema katika Warumi 1:5 anasema kuwa neema inatolewa kwa ajili ya utii na utume.
Utume. Amina.
Ellen White hufafanua neema kama Roho Mtakatifu.
Mm.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu, asili ya kimungu ya Mwana, inatolewa kwetu kama zawadi ya juu sana, njema ya mbinguni, kwa ajili ya kushinda dhambi na tamaa zilizoko ulimwenguni. Yaani kama anavyosema katika Petro wa pili 1:4, tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa.
Mm. Amina.
Neema yake ni Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Mm.
Hebu soma hiyo hapo.
Anasema lazima wawe na neema yake, Roho ya Kristo, ili kusaidia madhaifu yao.
La sivyo
La sivyo hawawezi kukamilisha tabia ya Kristo.
tabia ya Kikristo
Mm. Yesu anapenda sisi kuja kwake kama tulivyo, wadhambi, wasio na msaada, wategemezi.
kama wategemezi.
Hiyo ni katika Faith and Work 38.
Faith and Works ukurasa wa 38. Ni nini kilitokea katika patakatifu pa mbinguni wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine ambacho kilikidhi kiwango kilichopangwa kama kafara?
Mm.
Anasema akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingekuwa kila mahali mwenyewe binafsi.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni vyema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mlisi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni yeye Kristo mwenyewe akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea.
Mm.
Angejiwakilisha mwenyewe katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu.
Mm.
Manuscript Releases na Volume 14 namba 1081 hadi 1135. Manuscript Releases namba 1084.
84. Mm.
Anasema ilikuwa ni katika huduma ya patakatifu pa mbinguni ambapo Kristo alifanya nafsi ya Roho Mtakatifu asili ya kimungu dhabihu kwa ajili ya dhambi ya mwanadamu. Dhabihu ilikidhi kiwango kilichopangwa kama kafara, yaani mauti ya musia, mauti ya milele, kwa kuwa nafsi ya kimungu tu ya Roho Mtakatifu ilikuwa nafsi ya kibinadamu milele, yaani alitoka katika uungu wake kuja katika ubinadamu. Hicho kilitokea wapi?
Mm.
Kule mbinguni.
Amina.
Nisomee hiyo nukuu.
Anasema Kristo alikuwa amejishusha sana ili kutwaa juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu.
Ili
Angebeba uzito usio na mfano Wa laana kadri ambavyo angefanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi.
Dhabihu kwa dhambi.
Na bado malaika wanatamani kuwa hata katika kudhalilishwa kwake mwana wa Mungu angeonekana mbele ya watu akiwa na utu na utukufu unaostahili tabia yake. Hiyo ni katika The Great Controversy, The Great Controversy ukurasa wa 313 na 314.
The Great Controversy 313 na 314. Haya, na Isaya 53:10 anasema utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa hiyo nafsi yake ni nini?
Kwa dhambi.
Ni Roho Mtakatifu amefanya kama nini? Exchange.
Naam, the Holy Ghost.
Yani divine exchange.
Okay.
Nafsi ya ubinadamu wa Kristo isingeweza kutenda kazi kama muhusia, kwa sababu haikuwa nafsi ya ubinadamu wa Kristo iliyotoa sheria pamoja na Baba kwenye mlima Sinai. Ubinadamu hakuwa sehemu ya mwana wakati alipotoa Roho wake Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, mwanzo wa kuzaliwa kwake katika sura nyingine kwenye kafara ya mbinguni. Hebu nisomee hiyo nukuu ya mjumbe wa Mungu, anasema Kristo
Anasema Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa msaidizi au mfariji ambaye angechukua nafasi yake.
au
Huyu mfariji ni Roho Mtakatifu. Ndugu mtazamaji, mfariji huyo ni Pepo Mtakatifu, the Holy Ghost.
Ehe. Ehe.
Tunasema Roho Mtakatifu tu kwa sababu hatuna misamiati mizuri kwa Kiswahili. Kwa hiyo mfariji huyu alikuwa ni Pepo Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu.
Ehe.
Anasema kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto na kupatanishwa
Mvuto wa kupatanishwa.
na nguvu ambayo huondoa dhambi.
Ehe.
Katika zawadi ya Roho au uzima wake au nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa.
Yani, ehe.
Roho alitolewa kama wakala anayehuisha.
Wakala wa kuhuisha.
Na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo hufanywa safi. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshirika wa asili ya kimungu.
Shirika wa asili ya kimungu.
Anasema Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda misukumo yote ya uovu ya urithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa.
Kushinda misukumo yote ya uovu ya kurithi na mazoea.
Bwana Yesu asifiwe.
Ehe.
Hiyo ni katika Review and Herald ya Mei 19 mwaka 1904 ukurasa wa 42.
Ukurasa wa 42. Sikiliza, narudia hii tena. Kristo alikuwa amejishusha sana ili kutwaa juu yake mwenyewe asili ya mwanadamu.
Mwanadamu. Amina.
Angebeba uzito usio na mfano wa laana kadiri ambavyo angefanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi.
Dhambi.
Na bado malaika wanatamani kuwa hata katika kudhalilishwa kwake mwana wa Mungu angeonekana mbele ya watu akiwa na utu na utukufu unaostahili tabia yake. The Great Controversy, ukurasa 313 na 314.
Amina.
Mshahara wa dhambi ni mauti ya milele. Ni namna gani Kristo angefanya nafsi yake, yaani Roho wake Mtakatifu, nafsi ya uzima wake na uzima wa nafsi yake, dhabihu kwa dhambi ambayo ilihusisha mauti ya Musia?
Naam.
Jibu ni kwamba kutokana na kwamba uungu hawezi kufa, mwana alikufa milele kwa uwepo wake wa kimungu tu. Hii ilikidhi kiwango kilichopangwa cha kafara kulingana na agano la Musia au makubaliano ya Musia.
Musia. Amina.
Maana ya mauti ya milele ni kwamba unakoma kuishi milele. Kwa hiyo alikoma kuishi milele kama nani?
Katika hali fulani kama pure, pure God.
Mungu, pure God. Anaishi milele kama nani?
Yes.
Mwanadamu. Uzima au uthibitisho wa utambulisho wa Roho Mtakatifu uko katika damu.
Amina.
Haya, hebu nisomee hiyo nukuu.
Hebu tuzingatie kuwa Kristo ni kiini kikuu cha moyo ambapo damu ya uzima hutiririka kwenda kila sehemu ya mwili mkuu wa mwanadamu.
Mwili mkuu wa mwanadamu.
Yeye ni kichwa ambapo husambaza mishipa inayofika hata kwenye sehemu za mbali za mwili. Wakati kiungo kimoja cha mwili ambacho Kristo kwa namna ya ajabu ameunganishwa nacho kinapoumia, Mwokozi wetu huhisi mapigo ya maumivu. Hiyo ni katika Review and Herald, Oktoba 16 mwaka 1894.
Asante. Uthibitisho wa utambulisho wa Roho Mtakatifu uko katika damu kwa sababu uzima uko katika damu.
Damu.
Tunaona kutoka katika kauli za Biblia na roho ya unabii kwamba uzima wa Kristo ulikuwa katika damu yake, na kwamba kama Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wake na kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo, basi huyo Roho Mtakatifu alitakiwa kuwa sawa kama damu ya Kristo, kwa sababu uzima uko katika damu na hakuna nafsi ya tatu nyingine.
Yake. Naam. Mm. Amina. Damu.
Roho Mtakatifu ingekuwa sawa kama damu ya Kristo.
Kristo. Mm.
Anasema hivi, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami niwapa hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho juu ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi.
Damu. Mm. Mm.
Walawi 17:11.
Amina.
Ni madhabahu gani damu ya Kristo ilitolewa? Eti hebu ni madhabahu gani?
Mm.
Hebu nisomea hapo.
Anasema madhabahu katika patakatifu pa mbinguni.
Kule mbinguni.
Mm. Ni damu ya mwana tu, muhusia wa agano la milele, ingeweza kufanya upatanisho kwa nafsi. Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi yake ya juu kabisa, mfariji ambaye ni Roho Mtakatifu.
Zawadi yake ya juu kabisa, mfariji
Pepo Mtakatifu, usisahau ndugu mtazamaji, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu. Anasema kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa wa nguvu ambayo huondoa dhambi.
na nguvu.
Katika zawadi ya Roho au uzima wake au nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Hiyo ni katika Review and Herald ya Mei 19 ya mwaka 1904 ukurasa wa 42.
Kurasa wa 42.
Naam.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni pumzi ya uzima wa kiroho katika nafsi ya roho. Kutolewa kwa Roho ni kutolewa kwa uzima wa Kristo.
Mm. Amina.
Humhulisha mpokeaji kwa sifa za kiasili za Kristo. Ni wale tu ambao kwa hali hiyo wanafundishwa na Mungu, wale walio na utendakazi wa Roho katika maisha na ambao katika maisha uzima wa Kristo unadhihirika, ndio wanapaswa kusimama kama wawakilishi ili kuhudumu kwa ajili ya kanisa.
Mm. Mm. Amina.
The Desire of Ages, kurasa 805.
Mm.
Kama uzima uko katika damu, na uzima au damu, uzima wa Kristo ni Roho Mtakatifu, na kumekuwepo nafsi nyingine ya tatu ya Roho Mtakatifu tangu milele ambayo ni nafsi iliyojitenga tofauti.
Mm.
Basi hiyo nafsi ya tatu ingekuwa na uzima wake yenyewe ambao ungekuwa tofauti kutoka kwa uzima wa Kristo na damu, si ndio?
Mm.
Vinginevyo nafsi zote tatu za mbinguni zingehitaji kuzaliwa katika sura nyingine ili zitoe damu yao katika upatanisho. Wakati Ellen White aliposema kuwa Roho Mtakatifu ni uzima na nafsi ya Kristo, hiyo hurejea kwa damu yake.
Amina.
Damu ya Kristo ni nini? Ni Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Naam.
Hii haiwezi kurejea uzima na damu ya nafsi ya tatu nyingine. Hiyo tunaposema tupe Roho Mtakatifu, we mwana utatu, ni Lucifer ndiye anajibu maombi yako, anakupa nini?
Mm. Mm.
Damu ya nani? Damu ya Lucifer. Eti damu ya Lucifer ina sifa gani?
Damu ya Lusifa ni sifa tu hizo hizo unazoziona za uongo, uzinzi, wizi.
Uongo, uzinzi, wizi, utapeli, vyote vyote hivyo.
Naam. Mm.
Anasema huyu ni tapeli mwingine aliyeishi kipindi kimoja na Kristo tangu milele, kwa sababu ni Kristo tu aliyezaliwa katika sura nyingine na kutoa damu yake katika upatanisho kwa ajili ya dhambi.
Mm.
Inaweza kurejea kwa nafsi ya tatu aliyekuwa hivyo wakati Kristo alipoweka chini huo uzima wa awali wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine na kutupatia sisi ili kula na kunywa kama wakala anayehuisha.
Mm.
Hiki ndicho kinachowakilishwa katika huduma ya chakula cha mwisho au meza ya Bwana na mwendelezo wa kaida za hicho chakula cha mwisho.
Mm.
Maandiko husema kuwa uzima uko katika damu.
Damu.
Ellen White husema kuwa Roho Mtakatifu ni uzima au damu, pumzi na nafsi ya Kristo.
Mm. Mm.
Damu hii ya Kristo haiwezi kurejewa kwa damu ya nafsi nyingine ya tatu iliyokuwepo tangu milele.
Amina.
Ni uzima au damu ya mwana, sio nafsi nyingine ya tatu tangu milele iliyowekwa chini kwa ajili yetu katika upatanisho wa patakatifu mbinguni.
Mm.
Wakati Kristo alipoweka kando namna ya uzima wake wa awali ili kuwa namna ya uzima mwingine katika namna ya mtumishi, akiwa ameunganishwa na Ubinadamu milele.
Mm.
Hivyo alirithisha namna ya uzima wake wa awali kwetu kama wakala anayehuisha na kukidhi matakwa ya agano la Musa.
Amina. Amina.
Bila kuweka kando huo uzima, hakujapata kuwepo na upatanisho, hakuna huduma ya patakatifu kukamilika.
Mm.
Hivyo fundisho la Utatu Mtakatifu huondolea mbali kivuli cha upatanisho na patakatifu mbinguni. Kumbuka, Ellen White husema yote ilitokea kwanza pale huduma ya patakatifu. Anasema na kile, hebu nisomee hiyo nukuu bwana, na kile hiyo, na kile
Na kile ambacho kilifanywa kwa mfano katika kuhudumu kwenye hema takatifu ya duniani, anasema kinafanywa kwa dhahiri katika huduma kwenye hema takatifu ya mbinguni.
kuhudumu ya duniani kwa dhahiri katika kuhudumu kwenye hema takatifu ya mbinguni.
The Great Controversy, ukurasa wa 420.
Haya, kafara mbili, moja patakatifu pa mbinguni, moja yaani kilicholitenga kanisa la SDA tangu mwanzoni kutoka katika makanisa mengine ni kafara hizi.
Mm. Msalabani. 2.
Ehe, moja mbinguni na nyingine wapi? Calvary.
Calvary.
Waliposema ni moja tu ya pale Calvary, maana yake tunataka kuwa kama makanisa mengine. Matokeo yake ni watu gani? Eti Wasabato tuwahitaji ni Wasabato au ni waasi tu?
Ni Babeli.
Ni Babeli. Yaani ni kuna kale kawimbo tunaimba hivi, popo we popo we kanahangaika, kakienda kwa wanyama wanakafukuza.
Hakuna lugha ya kuongeza. Mm. Mm.
Kakienda kwa nini?
Kwa ndege pia.
Yani we utanyonyeshaje? Si popo ananyonyesha?
Mm.
Kwa hiyo SDA amekuwa hana rangi zinazoeleweka.
Mm.
Anasema patakatifu pa mbinguni au upatanisho ulihusisha kumwaga kwa mwana sifa zote za kiasili za uungu wake, yaani sifa za kiasili tatu za Mungu. Eti ni ngapi bwana? Sifa za kiasili: omnipotent, omniscient, omnipresent.
Sifa tatu. Anasema yes and omnipresent.
Sawa.
Mm.
Sasa tusome hapa nukuu, anasema zote hizo Kristo alifanya nini? Alizimwaga ili aweze kufanyika kama mwanadamu.
Mm.
Anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, kifasihi alimwaga mwenyewe. Huku kumwaga kulikuwa kwa hiari. Angalia Yohana 10:17 na 18. Isingewezekana kwa Kristo kubakiza sifa zote za uungu na bado akamilishe kuzaliwa katika sura nyingine.
Mm.
Utendakazi wa huku kumwaga au kutenganisha kumeelezwa kwa kina katika sehemu inayobaki ya Wafilipi 2:7 na katika mstari wa 8. Angalia SDA Bible Commentary Volume 5 kurasa 918 na SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 155 aya ya kwanza.
Mm.
Hebu nisomee Wafilipi 2:7 hadi 8.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Na mauti ya msalaba.
Mm.
Hebu soma hapo tena, kujiweka chini kwa Kristo.
Anasema
Yaani Yesu alijiweka chini ya Mungu kwa muda alipokuwa hapa duniani. Hebu soma hapo.
kujiweka chini kwa Kristo kwa hiari, akichukua mipaka ya asili ya mwanadamu wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine.
Mipaka ya asili ya mwanadamu
Bwana Yesu Kristo hapo alijiweka chini mwenyewe ya Baba kwa kipindi cha huduma yake ya duniani.
ya duniani,
Unaweza ukaangalia katika Zaburi ya 40 fungu la 8, ukaangalia Mathayo 26:39, Yohana 3:16, Yohana 4:34, Yohana 5:19, Yohana 30,
mstari wa 8, 5:19 na 30
naam, lakini pia Yohana 12 fungu la 49, Yohana 14 fungu la 10, Yohana 17 fungu la 4 na 8, lakini Wakorinto wa pili 8 fungu la 9, Wafilipi 2:7 na 8, Waibrania 2:9.
na 8, 8:9 Wafilipi.
Angalia pia Luka 1:35, Luka 2:49, Yohana 3:16, Yohana 4:34 na Wafilipi 2:7 na 8.
Okay.
Mm.
Haya, anasema akiweka kando vazi lake la utawala na taji yake ya kifalme, si ndio?
Yes.
The Desire of Ages ukurasa wa 22 na 23.
Mm.
Unaposema vazi lake la kifalme na nini na taji yake ya vazi lake la utawala na taji ya kifalme, maana yake ni Roho Mtakatifu, si ndio?
Roho Mtakatifu. Naam.
Kwa hiari alitoa asili ya mwanadamu, lilikuwa ni tendo lake mwenyewe na kwa ukubali wake. Signs of the Times, Januari 20, 1890.
Angalia pia Testimonies for the Church volume 5 kurasa 702. Alijishusha mwenyewe na kutoa mwili wa kufa juu yake, si ndio?
Yes. Mm.
Eti Baba na Mwana na Roho Mtakatifu mmoja wa nafsi hai tatu za milele. Mngemuaje bila kutoa mwili wa kufa? Eh?
Hapana.
Wana utatu mngemuaje?
Hapana.
Hata nikikupa mchawi wewe nikamwambia umue huwezi kumua. Sembuse ya Mungu. Signs of the Times, Septemba 4, 1900.
Yes.
Anasema alikuwa amejisalimisha chini ya mapenzi ya Baba na kutegemea uwezo wake. Kwa hiyo Kristo alikuwa amemwaga kabisa nafsi kiasi kwamba hakufanya mipango kwa ajili yake mwenyewe.
Amina.
Alikubali mipango ya Mungu kwa ajili yake, na siku kwa siku Baba alifunua mipango yake. The Desire of Ages ukurasa 208, angalia pia ukurasa 664.
Amina.
Wakati akibeba asili ya mwanadamu, alikuwa mtegemezi kwa mwenye nguvu kwa ajili ya uzima wake.
Mm.
Katika ubinadamu wake alishikilia uungu wa Mungu. The Signs of the Times, Juni 17, 1897, aya ya 8.
Amina.
Uainishaji wa Ibrahimu au Isaka kati ya Baba na Yesu.
Mm.
Maelezo yafuatayo hufafanua wakati ambapo Yesu alipokutana na Baba yake kwa kusudi la patakatifu pa mbinguni, yaani kumwaga, ambapo lilijumuisha mauti ya milele kwa uwepo wake wa nafsi ya asili ya kimungu, Roho Mtakatifu.
Mm. Mm.
Haya, hebu nisomee hapo nukuu ya mjumbe wa Mungu
Anasema mjumbe wa Mungu anasema huzuni iliijaza mbingu pale ilipojulikana kuwa mwanadamu alikuwa amepotea na kwamba ulimwengu ambao Mungu alikuwa ameuumba ungejazwa na wenye mwili wanaoishia kwenye huzuni, ugonjwa, mauti, na kwamba haikuwepo njia ya kuponyoka kwa mhalifu.
na mauti.
Familia nzima ya Adamu lazima ife. Kisha nalimwona Yesu mpendwa na nikaona maelezo ya huruma na huzuni kwenye mwonekano wake. Mara nalimwona akikaribia mwanga angavu sana uliomzunguka Baba.
Angavu sana.
Alisema, malaika aliyeandamana nami yuko katika maongezi ya karibu na Baba yake. Mashaka ya malaika yalionekana kuongezeka wakati Yesu alipokuwa akiongea na Baba yake. Mara tatu alifungiwa ndani na mwanga mtukufu karibu na Baba, na mara ya tatu alipotoka kwa Baba tuliweza kuona nafsi yake.
Alifungiwa ndani na Alikuwa ameshabadilika, si ndio?
Nafsi ya binadamu hapo ikaonekana
Maana yake zile three omni zilikuwa zimefanya nini?
zimekwenda.
Muonekano
Muonekano wake ulikuwa mtulivu, huru kutoka katika mfarakano, kutoka katika mfadhaiko wote na usumbufu, na uling'aa kwa upendo ambao maneno hayawezi kueleza.
mfadhaiko na usumbufu.
Kisha aliweka wazi kwa kwaya ya malaika kuwa njia ya kutokea ilikuwa imefanywa kwa mwanadamu aliyepotea, kwamba alikuwa anamsihi Baba yake na alikuwa amepata ruhusa ili kutoa uzima wake mwenyewe kama fidia kwa jamii, kubeba dhambi zao na kuchukua hukumu ya kifo juu yake mwenyewe, hivyo kufungua njia ambapo wangeweza kupitia sifa za damu yake kupata msamaha kwa uovu uliopita na kwa utii kurejeshwa katika bustani ambapo walikuwa wamefukuzwa. Kisha wangekuwa na mwanya tena kwenye tunda tukufu la kutokufa la mti wa uzima ambalo walikuwa wamepoteza haki yote. Hiyo ni katika Early Writings ukurasa wa 126 aya ya kwanza.
Early Writings. Haya, naendelea hapo.
Mm, mm,
Nasema furaha isiyoelezeka ilizijaza mbingu na kwaya ya mbinguni iliimba wimbo wa sifa na kusujudu. Waligusa vinubi vyao na kuimba noti juu zaidi kuliko walivyokuwa wamefanya kabla, kwa sababu ya rehema kuu na kujishusha kwa Mungu katika kumtoa mwanawe mpendwa ili kufa kwa ajili ya jamii ya waasi.
mm,
Kisha sifa na kusujudu kulitolewa kwa kujikana na Kwa kujikana na kafara ya Yesu, katika kukubali kuacha kifua cha baba yake na kuchagua maisha ya kuteseka na uchungu na mauti ya fedheha ili aweze kutoa uzima kwa wengine.
Amina. Mm.
Early Writings kurasa 126 aya ya 2.
Mm. Ya pili. Mm.
Malaika alisema, mnadhani Baba alimtoa mwanawe mpendwa bila ushindani?
Mm.
Hasha, hapana. Ilikuwa hata ni vita na Mungu wa mbinguni, ama kumwacha mwanadamu mwenye hatia kuangamia au kumtoa mwanawe mpenzi kwa ajili yao. Malaika walikuwa na furaha katika wokovu wa mwanadamu kiasi kwamba wangepatikana kati yao wale ambao wangeacha utukufu wao na kutoa uzima wao kwa ajili ya mwanadamu anayeangamia.
Amina. Mm.
Lakini alisema malaika anayeandamana nami, hiyo isingesaidia.
Mm.
Uovu ulikuwa mkuu sana kiasi kwamba uzima wa malaika usingeweza kulipa deni. Hakuna chochote isipokuwa mauti na upatanisho wa mwana wa Mungu ungeweza kulipa deni na kumwokoa mwanadamu aliyepotea kutoka katika huzuni isiyo na matumaini na taabu. Early Writings ukurasa 127 aya ya kwanza.
Mm.
Haya, nisomee na nukuu hiyo inayofuata.
Mjumbe wa Mungu anasema, lakini kazi ambayo malaika walipangiwa ilikuwa ni kupaa na kushuka wakati wakiwa na malhamu ya kutia nguvu kutoka katika utukufu ili kumpoza mwana wa Mungu katika maisha yake ya mateso.
Wakiwa marhamu
Walimtumikia Yesu pia.
walimtumikia Yesu,
Walimtumikia Yesu. Pia kazi yao ilikuwa ni kulinda na kutunza rai
raia wa neema
wa neema kutoka kwa malaika waovu na kutoka katika giza ambalo daima lilikuwa linaletwa kwao na Shetani. Naliona kwamba ilikuwa haiwezekani kwa Mungu kubadilisha sheria yake ili kumwokoa mwanadamu aliyepotea na yanayeangamia.
na anayeangamia
Kwa hiyo aliteseka
kwa mwanawe kipenzi.
kufa kwa dhambi za mwanadamu. Hiyo ni A Writings ukurasa wa 127 aya ya pili.
Ellen White alisema kuwa haiwezekani kwa uungu kufa na kwamba uungu hakufa msalabani na ubinadamu wa Kristo haukuwa muhusia.
Mm.
Kwa hiyo ubinadamu wake usingeweza kupatanisha kwa ajili ya dhambi. Hata hivyo, damu ya mwanadamu Kristo ilikuwa ya muhimu kudhihirisha kuwa alikuwa mwaminifu mpaka mauti katika kushindana na majaribu ya Shetani.
Mm.
Na wakati akichukua dhambi zetu juu yake mwenyewe, alikuwa bado anaweza kushindana na majaribu, akithibitisha kuwa tunaweza kushinda kama alivyoshinda.
Amina. Mm. Shinda. Amina.
Hatujajaribiwa kama yeye katika kuchukua dhambi zetu juu yake mwenyewe.
Mm.
Nafsi ya ubinadamu wa Kristo inaendelea milele, si ndio? Ina mwanzo na inaendelea.
Naam. Milele.
Nafsi zote mbili zinazofanyiza mwana wa Mungu, yaani Kristo anafanyiza nafsi ngapi?
Mbili.
Mwana wa Adamu na mwana wa moja ni ya milele, moja ina mwanzo na inaenda mpaka nini?
Wa Mungu. Milele.
Milele. Yaani nafsi yake ya asili ya kimungu na nafsi ya ubinadamu zinaendelea milele. Lakini sehemu ya mauti ya nafsi ya kimungu ni ya mwana kumwaga ubinadamu wake milele wa sifa za kiasili za uungu ambazo alikuwa amemiliki katika hali yake ya kimungu tu, ili kuwa mwanadamu milele baadaye.
Mm.
Hebu nisomee Waebrania 7:24.
Bali yeye au mtu huyu kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka.
Okay, nisomee na hiyo nyingine katika nini?
Mm. Anasema
Youth is Instructor.
Kristo amebeba ubinadamu wake katika umilele. Anasimama mbele ya Mungu kama mwakilishi wa jamii yetu. Wakati tunapovarishwa na vazi la harusi la haki yake, tunakuwa umoja pamoja naye.
Tunapovalishwa na vazi la harusi.
Na anasema juu yetu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Watakatifu wake watamwona katika utukufu wake bila utaji unaozuia. Hiyo ni katika The Youth Instructor, Oktoba 28 ya mwaka 1897.
The Youth is Instructor imenukuliwa
Imenukuliwa katika SDA Bible Commentary Volume 7 ya ukurasa wa 925.
ukurasa 925 na Heaven.
Anasema Heaven ukurasa wa 7.
Asante.
Mm.
Mungu ameasilisha asili ya ubinadamu wa Kristo katika uungu wa mbinguni.
Amina.
Heaven ukurasa wa 73 anasema kwamba yeye ni kafara yetu, mtetezi wetu, kaka yetu, akibeba namna yetu ya ubinadamu mbele ya kiti cha enzi cha Baba, na katika zama zote za milele ni mmoja pamoja na jamii aliyoikomboa.
Mm. Amina.
Haya, nisomee tena Heavens ukurasa wa 72.
Mungu ameasilisha asili ya mwanadamu katika nafsi ya mwana wake na amebeba hali ile ile hadi mbinguni juu. Mm.
Anasema kwa maisha yake na mauti yake Kristo amepata hata zaidi kurejesha kutoka katika uharibifu uliofanywa kupitia dhambi.
Mm.
Lilikuwa ni kusudi la shetani kuleta utengano wa milele baina ya Mungu na mwanadamu, lakini katika Kristo tunakuwa tumeunganishwa kwa karibu zaidi na Mungu kuliko kama tungekuwa hatujaanguka.
Mm. Mm.
Kwa kuchukua asili yetu, Mwokozi amejifunga mwenyewe kwa jamii ya wanadamu kwa kamba ambayo haiwezi kukatika. Katika zama za umilele ameunganishwa pamoja nasi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, Yohana 3:16.
Mm. Mm.
Alimtoa sio tu kuchukua dhambi zetu na kufa kama kafara yetu, alimtoa kwa jamii ya watu walioanguka, kutuhakikishia sisi shauri la amani lisilobadilika. Mungu alimtoa mwanawe wa pekee kuwa mmoja wa familia ya wanadamu milele ili kuendelea kubakiza asili yake ya ubinadamu.
Mm.
Hii ni ahadi kwamba Mungu atatimiza neno lake, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume.
Amina. Mm.
Mungu ametoa asili ya mwanadamu na kuipanga katika nafsi ya mwana wake, na amechukua hiyo hiyo katika mbingu za juu kabisa.
Amina. Mm.
Ni mwana wa Adamu ambaye anashiriki kiti cha enzi cha ulimwengu. Ni mwana wa Adamu ambaye jina lake litakuwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Amina. Amina.
Isaya 9:6. Mimi niko ni kiungo baina ya Mungu na jamii ya wanadamu, akiweka mkono wake kati ya wote wawili, Mungu na mwanadamu. Yeye ambaye ni mtakatifu, asiyezuru, asiye na unajisi, alitengwa kutoka kwa wanadamu, haoni haya kutuita sisi ndugu. Waebrania 2:26 na 2:11. Katika Kristo familia duniani na familia mbinguni zimefungwa pamoja.
Mm.
Kristo akiwa ametukuzwa ni kaka yetu.
Mm.
Mbingu zimehifadhiwa katika jamii ya wanadamu na jamii ya wanadamu imefunikwa katika kifua cha upendo usio na kikomo. The Desire of Ages ukurasa wa 25. Kafara ya milele ya nafsi ya mwana wa Mungu. Hebu naomba usome mtume hapo, mjumbe wa Mungu anasemaje?
Anasema mtume angevuta usikivu wetu kutoka kwetu wenyewe kwenda kwa mwanzilishi wa wokovu wetu. Analeta mbele yetu asili zake mbili, ya kimungu na kibinadamu.
Asili hizi ya kimungu na kibinadamu
Kwa hiari alitwaa asili ya ubinadamu, lilikuwa ni tendo lake mwenyewe, na kwa ukubali wake mwenyewe
aliuvalisha.
aliuvalisha uungu wake kwa ubinadamu. Alikuwa bado tu ni Mungu, lakini hakuonekana kama Mungu. Alifunika udhihirisho wa uungu uliokuwa
Umeamuru kusujudiwa.
umeamuru kusujudiwa na kuvuta ulimwengu kumsujudu Mungu. Alikuwa Mungu wakati akiwa duniani, lakini alijivua mwenyewe namna ya Mungu, na mahali pake akachukua namna ya mwanadamu.
Namna ya Mungu.
Alitembea duniani kama mwanadamu. Kwa ajili yetu alikuwa maskini, ili kwamba sisi kupitia umaskini wake tuweze kufanywa matajiri. Aliweka kando utukufu wake na ukuu. Alikuwa Mungu, lakini utukufu wa namna ya Mungu kwa kitambo aliuachilia.
Aliuachilia.
Alibeba dhambi za ulimwengu na kustahimili adhabu iliyovilingika kama mlima juu ya nafsi yake ya kimungu. Alisalimisha uzima wake kama kafara, kuwa kafara ili mwanadamu asiangamie milele.
Kuwa kafara.
Alikufa sio kwa kulazimishwa kufa, lakini kwa utashi wake mwenyewe.
SDA Bible Commentary.
SDA Bible Commentary Volume 7A ukurasa wa 446.
Waadventista wamebarikiwa kwa nuru hii juu ya huduma ya patakatifu pa mbinguni ambayo makanisa yaliyoanguka hayana.
Amina.
Kwa hiyo Waadventista wanapaswa kulaumiwa zaidi kwa ujinga wao wa makusudi kuhusiana na ukweli wa uungu.
Mm.
Kama Waadventista wangekuwa wamekumbuka kuwa aina mbili za huduma ya patakatifu, moja ya mbinguni na nyingine duniani, wangekuwa wametambua kuwa Musia alitakiwa kuwa ametolewa kafara kwanza katika patakatifu pa mbinguni.
Mm.
Wangekuwa wametambua kuwa fundisho la Utatu Mtakatifu hubatilisha upatanisho wa patakatifu pa mbinguni kwa kufundisha kwake kuwa kuna nafsi tatu zilizo za milele. Wakati kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya patakatifu pa mbinguni ilitoa nafsi nyingine inayojitegemea kwa uungu, ubinadamu wa Kristo usio wa milele.
Mm. Mm.
Na unajua kwamba Kristo anafanyiza nafsi mbili.
Naam.
Fundisho la Utatu Mtakatifu kwa ujumla husaliti kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya patakatifu pa mbinguni, yaani upatanisho, ambapo mwana wa Mungu alimwaga mwenyewe sifa zake za kiasili za Mungu, sifa tatu zinazotoa uwezo ili kuwa mwanadamu milele.
Mm.
Nafsi hii ya kibinadamu ilikuwa nafsi ya tatu kwa uungu.
Mm.
Kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, kulikuwepo na nafsi mbili tu kwa uungu, yaani alikuwepo Baba na Mwana au Roho Mtakatifu wa nani?
Mwana au Kristo.
Wa Mwana. Baada ya kafara ile ukajepo binadamu wa Kristo. Kristo anafanyiza nafsi hizi mbili.
Mm. Mbili.
Kwa hiyo fundisho la Utatu Mtakatifu hufundisha kuwa kuna nafsi tatu zilizo za milele. Fundisho hilo ndivyo linavyofagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo kwa kuondoa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, ambapo nafsi nyingine, yaani ubinadamu wa Kristo, uliasilishwa katika uungu.
Mm.
Kama kungekuwepo na nafsi tatu zilizo za milele kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine, kungekuwa na nafsi nne katika uungu baada ya kuzaliwa katika sura nyingine.
Mm. Naam.
Na hiyo sivyo ilivyo hali. Kuna nafsi tatu tu kwa uungu na mbili zake tu ni za milele.
Mm.
Nafsi ya ubinadamu wa Kristo haikuwa sehemu ya uungu kabla ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Kwa hiyo ubinadamu wa Kristo usingekuwa kamwe wa milele pamoja na nafsi zingine mbili za uungu.
Naam.
Kwa nini Rumi na mabinti zake walioanguka hawaoni usaliti huu wa kutisha kuhusiana na uungu? Na muhimu zaidi, kwa nini viongozi wa SDA hawaoni hii chembe ya usaliti wa fundisho la Utatu Mtakatifu? Isaya 56:10 hadi 12 inatoa jibu kwa swali hili juu ya chukizo kuu katika machukizo yote kupata kufanywa na kanisa lolote katika dunia.
Mm. Mm.
Mungu anawatangaza walinzi wake kuwa ni mbwa bubu wasioweza kufahamu.
Mm.
Katika uzushi wa Alfa, walinzi mbwa bubu wa SDA walikuwa wanaangalia, lakini walionekana kutofahamu vidokezo vya uzushi wa Kellogg.
Mm.
Hawakufahamu ukweli rahisi kwamba kama Roho Mtakatifu wa Mungu alikuwa katika kila kiumbe tangu uumbaji, wanadamu wenye dhambi wasingehitaji kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ili kupokea zawadi ya juu sana njema kutoka mbinguni ya Roho Mtakatifu, uzima wa Kristo, kwa sababu wangekuwa tayari wanao kupitia uwepo wa Mungu katika kila kiumbe.
Mm. Naam.
Hali kadhalika, kama kuna nafsi tatu zilizo za milele katika uungu, hakujapata kuwepo kafara inayohusisha muhusia iliyomshusha kuwa nafsi ya mwanadamu milele, hivyo kufanya upatanisho kwa mshahara wa dhambi ya mwanadamu.
Mm.
Huo ni ukweli nyeti wa uungu ambao Eliya atafundisha kuhusiana na agano la milele, Malaki 3. Umesikia huko?
Mm. Mm.
Anasema kwa sababu ya ujinga mkuu wa walinzi mbwa bubu, Isaya 56:10-12 na Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 211, uchumi mzima wa Kikristo ulifagiliwa mbali mwaka 1980 wakati Baraza Kuu la Waadventista wa Sabato katika mkutano lilipopiga kura kuwasilisha fundisho la Utatu Mtakatifu.
Mm.
Shetani anachukia sana kafara ya Kristo ya kuzaliwa katika sura nyingine iliyofanya upatanisho wa dhambi za mwanadamu kwa kulipa gharama ya milele ya mauti ambayo ndiyo adhabu ya mwanadamu kwa kuvunja sheria ya Mungu.
Mm.
Hivyo kama shetani anaweza kumpata mwanadamu kuamini na kuapa kwa fundisho kama hilo, anamrejesha katika kifungo chake, awe anajua au bila Kujua.
Kujua, naam.
Mnasikia?
Mm.
Ujinga juu ya chukizo hili hauna udhuru, kwani kama wangekuwa waaminifu katika kuchunguza kwao ukweli kama hazina iliyofichika wangekuwa wameongozwa katika kweli yote, ikiwa ni pamoja na kweli zote muhimu zaidi na za msingi, yaani uungu.
Mm.
Hakuna udhuru kabisa kwa kutokuwa na ukweli juu ya masuala haya ya msingi katika Ukristo, hasa wakati kosa lolote juu ya suala hili hufagilia mbali uchumi mzima wa Kristo.
Mm. Kristo.
Yaani hema takatifu imetoweka, upatanisho umetoweka pia.
Naam. Pia.
Soma hiyo nukuu ya mjumbe wa Mungu.
Anasema katika taswira iliyopitishwa mbele yangu niliona kazi fulani ikiwa inafanywa na watendakazi wa mishonari wa tiba. Ndugu zetu wanaohudumu
Walikuwa wanaangalia hivi
walikuwa wanaangalia wakikaza macho kwa kile kilichokuwa kinafanywa, lakini walionekana kutofahamu msingi wa imani yetu ambao uliimarishwa kwa maombi mengi.
kutofahamu.
Kuchunguza kama huku kwa bidii maandiko ulikuwa unabomolewa nguzo baada ya nguzo. Imani yetu haikutakiwa kuwa na kitu chochote ili kujenga juu yake. Hema takatifu ilikuwa imeondolewa, upatanisho ulikuwa umeondolewa pia. Hiyo ni katika The Upward Look ukurasa wa 152.
Sanctuary gone, atonement gone.
Yes.
Una kanisa la makafiri tu pale, hakuna wasabato mbali ni zile jina tu.
Mm.
Kwa hiyo Ukatoliki ulishaingia muda mrefu ndani ya kanisa la, ndio sasa hivi ukisimama katika kanisa la SDA kupinga Utatu Mtakatifu wanakupitishia ni wapi?
SDA.
Hao ni Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi.
Naam.
Fundisho la Utatu Mtakatifu huhusiana na hitimisho la kimantiki lile lile kama nafsi tatu kwa uungu ni za milele.
Mm.
Hakujapata kuwepo mauti ya musia, yaani hakuna patakatifu pa mbinguni au upatanisho. Hakujapata kuwepo mauti ya musia, yaani hakuna patakatifu pa mbinguni au upatanisho.
Mm.
Hivyo patakatifu pametoweka, upatanisho umetoweka pia. Uzushi huu ambao ni wa ulimwengu mzima, hata kati ya Waadventista sasa, ni chukizo baya sana linalowezekana, na Waadventista wengi hawaoni ni namna gani hili hata ni muhimu.
Mm.
Yaani wote ni vipofu.
Mm.
Na kuambia pepeto litakalotoa mateka wote wa Babeli, Utatu Mtakatifu ni upagani.
Mm.
Tokeni kwake enyi watu na ubatizo katika jina la nani?
Wangu la Yesu.
Ndiyo, hii ndiyo inaenda kumaliza kazi, na ndiyo loud cry. Viinjili vingine vyote, injili ya mafanikio, sijui injili ya nini, ya mikopo, injili ya kuboresha uchumi, zote hizo ni injili za hofu za shetani. Nisomee hiyo nukuu, nadharia za umizimu
Anasema nadharia za umizimu huhusiana na wasifu wa Mungu au uungu, zikifuatwa katika hitimisho lake la kimantiki hufagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo.
wa Ukristo.
Wanakadiria kuwa ni bure nuru ambayo Kristo alikuja kutoka mbinguni kumpatia Yohana ili awapatie watu wake Mungu. Wanafundisha kuwa mandhari iliyo mbele yetu siyo yenye manufaa ya kutosha kuvuta usikivu maalum. Hawapambanui umuhimu wa ukweli wenye chimbuko la mbinguni na wanawaibia watu uzoefu wao uliopita, wakiwapa badala yake sayansi ya uongo na Injili. Hiyo ni katika Selected Messages Volume 1 ukurasa wa 204. Mm.
Ndugu msikilizaji na ndugu mtazamaji, fundisho la Utatu Mtakatifu sio kitu zaidi ya nadharia ya umizimu ya shetani ambayo inarejesha wanawali wapumbavu katika kundi, kwa sababu hawana udhuru kwa kuwa wajinga juu ya ukweli wa patakatifu pa mbinguni, juu ya swala hili nyeti zaidi katika masuala ya Kristo wa msingi.
Naam. Mm. Mm.
Kila mmoja anayekiri fundisho la Utatu Mtakatifu na kushiriki pamoja na kanisa lolote linalofundisha kwa dhahiri anaapa kuamini na kufundisha kuwa kafara ya patakatifu pa mbinguni au upatanisho haikutokea kamwe, kwani kuna nafsi tatu zilizo za milele kwa uungu, ikiwa ni pamoja na kwamba hakuna yeyote kati yao alikufa kwa kitu chochote.
Kifo katika namna yoyote kingemfanya muhusia asiwe wa milele. Eti anaposema Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, umoja wa nafsi hai tatu za milele.
Mm.
Yesu anasema Yesu alikufa. Ukisha kufa hata siku moja tukakuzika kaburini, bado wewe ni wa milele.
No. No.
Wamesharudi kwenye hadithi za Nebukadneza, ewe mfalme uishi.
Milele. Mm.
Huwezi kuongea juu ya mmoja ambaye amepitia mauti, hasa nasikia mauti ya milele, kwamba ni wa milele pamoja na Baba.
Mm. Naam.
Kwa mfano, Hebu sema hapo, yeye Kristo aliteseka mauti
Mm. Aliteseka mauti ambayo ilikuwa yetu, kusudi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake.
kusudi uliokuwa wake, past tense.
Hiyo ni The Desire of Ages ukurasa wa 25, lakini Wakorintho wa kwanza 11 24 hadi 26.
24 hadi 26
Angalia pia Yohana 6:53 na 54, lakini pia Tito 3 fungu la 5 na lile la 6.
na 54. Haya, nisomee na nukuu nyingine hiyo, mjumbe wa Mungu.
Kristo alitamka kwamba baada ya kupaa kwake angetuma kwa kanisa lake kama zawadi ya juu kabisa mfariji au msaidizi ambaye angechukua nafsi yake.
Nafasi yake,
Huyu mfariji ni Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake, hitaji kuu la kanisa lake, nuru na uzima wa ulimwengu.
nafsi ya uzima wake.
Kwa njia ya Roho wake Kristo hutuma mvuto wa kupatanishwa na nguvu ambayo huondoa dhambi. Katika zawadi ya Roho au uzima wake au nafsi ya uzima wake, Yesu alitoa kwa mwanadamu kitu kizuri sana ambacho mbingu zingepata kutoa. Roho alitolewa kama wakala anayehuisha, na bila huyu kafara ya Kristo isingekuwa na maana yoyote. Ni kwa njia ya Roho ndipo moyo hufanywa safi. Kwa njia ya Roho muumini huwa mshiriki wa asili ya kimungu.
Mshirika wa asili ya kimungu.
Lakini Kristo ametoa Roho wake kama nguvu ya kimungu kushinda misukumo yote ya uovu wa kurithi na mazoea na kuweka tabia yake mwenyewe kwa kanisa.
Kushinda.
Review and Herald, Mei 19 mwaka 1904, ukurasa wa 42.
Anasema kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo lilikuwa tendo la kujitoa kafara binafsi.
Mm.
Maisha yake yalikuwa ni ya kujinyima daima.
Mm.
Utukufu wa juu zaidi wa upendo wa Mungu kwa mwanadamu ulidhihirishwa katika kafara ya mwanao wa pekee ambaye alikuwa ni sura yake halisi ya nafsi yake. Hili ni fumbo kuu la utauwa. Ni fursa na jukumu la kila anayedai kuwa mfuasi wa Kristo kuwa na fikra za Kristo.
Mm.
Bila kujikana nafsi na kubeba msalaba, hatuwezi kuwa mitume wake. Selected Messages Volume 2 kurasa 185.
Mm. Naam.
Bila kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine kwenye patakatifu pa mbinguni iliyotoa kwetu Roho Mtakatifu, nafsi ya uzima wake kabla ya msalaba, kafara msalabani isingekuwa na maana yoyote, kwa sababu kusingekuwepo nguvu ya kutuepusha na kutenda dhambi. Fundisho la Utatu Mtakatifu la Rumi linatia giza hiyo kafara ya patakatifu pa mbinguni kabla ya msalaba, kwa kufundisha kwamba Roho Mtakatifu daima alikuwepo kama nafsi ya tatu.
Mm. Mm.
Hivyo hakuna kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya nafsi ya musia ya uzima wake kama zawadi ya juu njema sana kwa ajili ya mwanadamu, ambapo anawezeshwa kushinda dhambi. Na hivi ndivyo fundisho la Utatu Mtakatifu, nadharia ya umizimu ya mwanadamu iliyotokea Rumi, hufagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo kwa sababu halitambui kafara nzuri ya juu ambayo mbingu zingepata kutoa.
Kutoa.
Nakumbuka jana mwenyekiti ndio kuambia kwamba yaani hawa Sabato wanasema amri ya Jumapili.
Mm.
Kabla ya amri ya Jumapili ni sanamu ya mnyama. Wanakuambia wanaopinga Utatu Mtakatifu faini, kutobolewa, si nimewasomea hapo jana.
Mm. Mm. Naam.
Ndicho kinaenda kutokea na ni katika nchi zote.
Mm.
Haya, hebu nisomee nukuu nyingine ya mjumbe wa Mungu hapo.
Anasema nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu. Mkuu wa nguvu za uovu anaweza tu kuzuiwa na nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu ya uungu, yaani Roho Mtakatifu.
Yaani Roho Mtakatifu.
Ila na kuongezea ni pepo mtakatifu. The Special Testimonies Series A namba 10 ukurasa wa 37.
Series A namba 10 ukurasa wa 37.
Mm.
Fungu la maandiko linalosema kitu kile kile, sawa?
Naam.
Nisomee Matendo 3:26
Mungu akiisha kumfufua mtumishi wake Yesu, alimtuma kwenu ninyi kwanza ili kuwabarikia Kwa kumwepusha kila mmoja wenu na maovu yake.
ili Ehe. Ni Roho Mtakatifu wa Yesu ambaye anatuma kwetu ili kumgeuza kila mmoja kutoka katika maovu, au tungesema Holy Ghost, si ndio?
Ya yetu. Yes.
Pepo Mtakatifu, maana survival of Christ, kile kilichobaki baada ya yeye kufa, si ndio?
Kufa.
Haya, hebu nisome utaratibu mpya
Utaratibu mpya wa mambo umekuja katika utumishi.
umeku katika utumishi.
Kuna tamaa ya kufanana na makanisa mengine na uchaji na unyenyekevu karibu havijulikani kabisa.
Kuna tamaa. Ehe. Ehe.
Wengine wanaendesha mikutano ya uamsho na kwa njia hii huwaleta watu wengi kanisani.
Ehe, labda 700,000.
Lakini wakati misisimko inapokuwa imekwisha, wako wapi walioongoka?
Ehe. Ehe.
Toba na kukiri dhambi havionekani tena.
Ehe.
Mdhambi anashauriwa kumwamini tu Kristo na kumwabudu na kumkubali bila kuangalia maisha yake yaliyopita ya dhambi na uasi.
Na kumkubali bila kuangalia.
Moyo haujavunjika, hakuna kusononeka au kupondeka kwa nafsi.
Kusononeka.
Wale wanaodhaniwa kuwa wameongoka bado hawajaanguka juu ya mwamba au Kristo Yesu. Hiyo ni Selected Messages Volume 2 ukurasa wa 18 na wa 19.
Ehe. Sehemu ya juu iliyosisitizwa ni mfano wa imani ya Calvin kuamini kuwa anachaguliwa na kupangiwa kuokolewa bila kuwa ameongoka kweli, bila toba ya kweli na kukiri dhambi, bila kujali maisha yake ya nyuma ya dhambi na uasi, bila jiwe la moyoni kuvunjika, bila sononeko la nafsi. Hii ni aina ya kumfuata Calvin au Calvinism, yaani kuokolewa kwa neema bila kujali uchaguzi wowote ulio sawa kwa upande wa mdhambi, yaani majaliwa ya Mungu. Nafsi tatu zinazojitegemea katika uungu, eh?
Uongo.
Yaani hapa anaposema Utatu Mtakatifu tunawaponda, si ndio? Na wale wanaosema nafsi mbili tunawaponda kwa sababu hakuna nini? Kafara. Na huwezi kuokolewa bila nini? Kafara.
Kafara ya Kristo.
Hebu nisomee hiyo nukuu.
Akiwa amezingwa na ubinadamu, Kristo asingeweza kuwa kila mahali mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ilikuwa ni vema na kwa faida yao mitume ili awaache kusudi aende kwa Baba yake na kuwatumia Roho Mtakatifu kuwa mrithi wake hapa duniani. Roho Mtakatifu ni Yesu Kristo.
Ni yeye Kristo mwenyewe
Amina, akiwa amevulishwa nafsi ya ubinadamu na akijitegemea.
na akijitegemea
Angejiwakilisha mwenyewe kila sehemu, katika sehemu zote kwa njia ya Roho Mtakatifu.
katika sehemu zote.
Hiyo ni katika Manuscript Release Volume 14 namba 1081 na namba 1000, lakini pia Manuscript Releases namba 1084.
Manuscript Releases hadi 1135. Maana yake hapo tunaona Baba kama Roho mmoja aliye wa milele, si ndio?
Amina.
Na Roho Mtakatifu wa Mwana asili ya kimungu akiwa Roho mmoja aliye wa milele, si ndio? Na tatu, wasifu wa ubinadamu wa Kristo uliovulishwa au kutengwa kutoka kwa Roho wake Mtakatifu asili ya kimungu. Ubinadamu wa Mwana haukuwa au sio wa milele pamoja na Roho wake Mtakatifu asili ya kimungu na Baba. Nafsi hizo ndio nafsi tatu, sawa? Na kuna siku moja niweza kwamba ilibidi mwana wa Mungu ahamie kuwa nafsi ya ngapi?
Amina. Ya tatu.
Alafu ya pili ambayo ni Roho Mtakatifu wa mwana wa Mungu yahamie kuwa nini?
Aja kuwa ya tatu.
Wastahili ubinadamu wa Kristo.
Kristo. Amina.
Ilikuwa ni kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine iliyoongeza nafsi ya tatu kwa uungu, nafsi ambayo haikuwepo au sio ya milele pamoja na nafsi zingine mbili. Kwa hiyo kufundisha kuwa kuna nafsi tatu zilizo za milele huondolea mbali kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, wakati kuzaliwa katika sura nyingine kulipoanza. Kwa hiyo patakatifu pametoweka na upatanisho umetoweka pia.
Pia.
Sanctuary gone, atonement gone. Utatu Mtakatifu, shetani namba moja, si ndio jamani?
Yes.
Nyongeza kwa watu wa Mungu ni kuwa katika uzubaifu kwa sababu ya kutosoma na maombi, kutofuata ujumbe wa Laodikia na ujinga wa huduma ya patakatifu, ndugu wanaoongoza hawezi kufahamu kwa sababu hawataki kumtii Mungu. Wanataka kuwa kama makanisa mengine yaliyoanguka, wanatabiri kwa uongo, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo.
Haya, tunakuja kwa kifanani. Nisomee hiyo nukuu.
Bwana alimwamuru mmoja wa watumishi wake wa zamani, basi wewe usiwaombee watu hawa.
Ehe, basi wewe usiwaambie hawa watu wa Sabato, si ndio?
Naam, Yeremia 7:16 na Yeremia 11:14.
Na ehe,
Wala usiwapazie sauti yako, wala kuwaombea dua, wala usinisihi kwa ajili yao, kwa maana sitakusikiliza.
mhm, mhm, ehe, ehe,
Hivyo nabii anaeleza dhambi ambazo zilikuwa zimeleta laana hii ya kuogofya.
ehe.
Manabii wanatabiri uongo na makuhani wanatawala kwa msaada wa hao, na watu wangu wanapenda mambo yawe hivyo.
Manabii na makuhani na watu yawe hivyo.
Nanyi mtafanya nini mwisho wake?
Ehe, tangu aliye mdogo,
Kwa maana tangu aliye mdogo hata aliye mkubwa miongoni mwao, kila mmoja ni mtamanifu, na tangu nabii hata kuhani, kila mmoja hutenda mambo ya udanganyifu.
kila mmoja hata kuhani hutenda mambo ya udanganyifu,
Wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani.
wakisema amani, amani,
Mtume wala hapana amani.
wala hapana amani.
Mtume anatamka kuwa hali hii ya mambo itapata
Chake
kifanani chake katika siku hizi za mwisho.
ehe, mfano wa utauwa,
Wengi wana mfano wa utauwa, lakini katika maisha yao ya kila siku wanakana nguvu zake.
wanakana nguvu zake,
Naam,
wamekoma kushurutishwa
wamekoma kushurutisha dhambi zao au kusisimuliwa kwa hali yake.
kwa hali yake.
Husema mioyoni mwao, kanisa linaongezeka, amani na ufanisi wa kiroho viko ndani yake.
Kanisa linaongezeka. Wakishaona zile kwaya kwaya pamoja na wachungaji wamevaa suti na magari,
Naam, maneno ya nabii yanaweza yakatumika vizuri kabisa kwa watu hawa wanaojidanganya. Naam, wamezichagua njia zao wenyewe na nafsi zao zafurahia machukizo yao.
zafurahia machukizo yao.
Mimi nami nitachagua mapigo yao. Mimi nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao.
Nitaleta hofu.
Review and Herald, Julai 11 mwaka 1882.
Julai 11, 1882. Kifanani kingine, sawa? Katika siku za mwisho wengi wana mfano wa utauwa, lakini katika maisha yao ya kila siku wanakana nguvu zake. Wamekoma kushurutisha dhambi zao au kusisimuliwa kwa hali yake. Husema mioyoni mwao, kanisa linaongezeka, amani na ufanisi wa kiroho viko ndani yake. Maneno ya nabii yanaweza yakatumika vizuri kabisa kwa watu hawa wanaojidanganya. Naam, wamezichagua njia zao wenyewe na nafsi zao zafurahia machukizo yao. Mimi nami nitachagua mapigo yao, nitaleta hofu zao juu yao. Review and Herald, Novemba 7, 1882.
82.
Kila ambacho umekisoma ni ujumbe wa malaika watatu. Hakika haki ya kile ambacho Kristo alifanya kwa ajili ya mwanadamu aliyeanguka. Haya, soma hapo ujumbe wa malaika watatu.
Nasema ujumbe wa malaika watatu hautapambanuliwa.
Hautapambanuliwa kama sasa hivi, si ndio?
Nuru itakayoiangazia dunia kwa utukufu wake itaitwa nuru ya uongo, na wale wanaoikataa
Itaitwa wanaokataa kutembea
katika utukufu wake unaoongezeka, kazi ambayo ingekuwa imefanywa itaachwa bila kufanywa na wale wanaokataa ukweli kwa sababu ya kutoamini kwao.
itaachwa bila kufanywa. Kwa sababu ya kutoamini kwao.
Tunawasihi ninyi mnaoipinga
Mnaopinga nuru ya ukweli.
kutoka kwenye njia ya watu wa Mungu, hebu nuru iliyotumwa kutoka mbinguni ing'ae kwao katika mionzi angavu na imara. Mungu anakudai wewe ambaye nuru hii imekuja, unawajibika kulingana na utakavyoitumia.
Anakudai wewe.
Wale ambao hawatasikia watawajibika kwa kweli ambazo zimeletwa mahali wanapoweza kufika, lakini walidharau fursa zake na nafasi.
Zimeletwa kufika. Ujumbe uliobeba
Ujumbe uliobeba vitambulisho vya Mungu umepelekwa kwa watu wa Mungu ukiwa na utukufu,
umepelekwa kwa watu wa Mungu, ukuu, utukufu, ukuu na haki ya Kristo
ukuu na haki ya Kristo, ukiwa umejaa wema na ukweli.
na kweli.
Umewakilishwa ukiwa na utimilifu wa uungu katika Yesu Kristo. Umewekwa kati yetu ukiwa na uzuri na upendo,
Kuamsha wote ambao
kuamsha wote ambao mioyo yao ilikuwa haijafungwa na chuki bila sababu. Tunajua kuwa Mungu ametenda kazi kati yetu. Tumeona roho zikigeuka kutoka dhambini kwenda kwenye haki. Tumeona imani ikiamshwa katika mioyo yenye toba. Je, tutakuwa kama wakoma waliotakaswa na wakaenda zao, na ni mmoja tu aliyerudi kutoka kutoa utukufu kwa Mungu?
Waliotakaswa kutoa utukufu kwa
Hebu tusimulie wema wake na kumsifu Mungu kwa moyo, kwa karamu na kwa sauti. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Review and Herald, Mei 27 mwaka 1890 aya 6.
Mwana wa Mungu alikufa milele kuwa nafsi tu ya asili ya kimungu, Roho Mtakatifu wa Roho mmoja wa milele wa Mungu.
Amina.
Alizaliwa tena katika sura nyingine ili kuja katika mfano wa mwili wenye dhambi. Ndivyo Biblia inavyosema.
Amina.
Na anabaki kuhani mwanadamu milele. Kwa hiyo alikufa milele kuwa tu katika namna ya Roho wake Mtakatifu, asili ya kimungu. Ukweli juu ya swala la uungu ni mtikisiko, mpepeto wa msingi, kwa sababu ya ukweli kwamba huhusisha zawadi ya juu sana njema ambayo mbingu zingepata kutoa na kafara kuu sana iliyofanywa kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu. Ni moja ya kweli zinazostaajabisha za ulimwengu wa Kikristo, kiasi kwamba baadhi ya wale wanaodai kuwa Waadventista wa Sabato wanawaambia wamisionari wetu wana matengenezo wa kweli ulimwenguni kuwa swala la uungu sio muhimu, kwamba wanaifanya kuwa swala kubwa kuhusiana na hili jambo. Hiyo ni sawa na kusema kuwa Injili sio ya muhimu, wakati ambapo Injili ni juu ya kila kitu ambacho Kristo alifanya kwa ajili yetu. Je, unaweza kuamini mtu yeyote angesema hivyo? Bado hicho ndicho hasa washiriki wengi wa kanisa la SDA wanawaambia wamisionari wetu ulimwenguni pote, yani wana matengenezo. Ikiwa hata kama ulishawishiwa kutoamini umuhimu mkuu wa jambo hili kama swala la mtikisiko, chunguza maoni yote tofauti juu ya uungu, hata kati ya huduma zinazojitegemea za SDA ambazo si kitu zaidi ya makosa mabaya hayo yanayopelekea kufagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo kwa kuharibu sehemu fulani ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Kwa mfano, wengi wanafundisha kuwa kuna nafsi mbili tu kwa uungu. Kuna kundi Smyrna Gospel Ministry wanasema kuna nafsi mbili na Restoration Ministries.
Mbili.
Baadhi wanafundisha kuwa kuna nafsi moja tu kwa uungu. Hao ni tunaita Unitarianism. Imani hizi mbili huelekeza wapi? Zote mbili huharibu kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, iliyofanya kuongezeka kwa nafsi ya tatu ikiwa imeasilishwa katika uungu, katika nafsi ya ubinadamu wa Kristo. Hivyo kama fundisho la Utatu Mtakatifu wanalosema kuwa wanachukia, matokeo ya maoni yao juu ya uungu ni yale yale hasa kama yalivyo ya fundisho la Utatu Mtakatifu. Maoni kama hayo yote hufagilia mbali uchumi mzima wa Kikristo kwa kukataa kwamba tendo la kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine lilitoa nafsi ya tatu isiyo ya milele kwa uungu.
Kikristo. Naam.
Ni namna gani kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu hufanya ubinadamu wa Kristo na washirika wote watatu wa uungu kuwa wa milele? Hufundisha kwamba Kristo alikuja katika mfano wa nafsi yake ya awali isiyo na dhambi, sio asili ya ubinadamu lakini ya kimungu tu, na kwamba mama yake Maria alikuwa hana dhambi, yani kukingiwa dhambi ya asili, si ndio? Lakini Maria hakuwa wa milele, hakuwa Mungu. Biblia husema kuwa Kristo alikuja katika mfano wa mwili ulio wa dhambi bila kutenda dhambi. Maana yake tuamini katika Utatu Mtakatifu, tumeamini katika fundisho la Kikatoliki la kukingiwa dhambi ya asili.
Hasi.
Hebu nisomee hapo maana
Nasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili.
Warumi 8:3 na Yohana wa kwanza 4:3.
Naam. Na kila roho isiyomkiri Yesu Haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani.
Ehe. Kwa maana wadanganyifu, soma na hiyo Yohana wa pili 1:7.
Naam. Anasema kwa maana wadanganyifu wengi wametokea duniani, wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuwaja katika mwili, huyo ndiye yule mpinga Kristo.
Yesu Kristo mdanganyifu na mpinga Kristo.
Kristo. Naam.
Wote wanaojaribu kufundisha kuwa Kristo hakuja katika mwili wa dhambi ni wapinga Kristo, si ndio?
Mm.
Na ninawaonya kabisa, hicho ndicho hasa mchakato mpya wa Waadventista unafundisha kupitia fundisho la Utatu Mtakatifu, na kwamba kuna nafsi tatu zilizo za milele kwa uungu. Kwa hiyo kanisa la SDA ni nani?
Mm.
Mpinga Kristo.
Mpinga Kristo. Naam.
Hiyo ni Katoliki kama Ukatoliki ulivyo, si ndio? Maana mimi nasema Wakatoliki wanaendesha misa siku ya Jumamosi.
Jumamosi. Naam.
Huyo ni mpinga Kristo kama mpinga Kristo alivyo.
Mm.
Ikiwa ubinadamu wa Kristo ni wa milele kama misingi ya imani ya SDA inavyosema, basi kidokezo tu kilichopo ni kwamba ni mwanadamu asiye na dhambi na kuzaliwa katika sura nyingine kwenye mwili wa dhambi, hakukutokea. Huyo ni mpinga Kristo. Yaani wanatuletea kini macho.
Mm. The paradox.
Paradox.
Yes.
Paradox ni kini macho, ni kama mazingaombwe.
Yes.
Nadhani inabidi tuhitimishe.
Mm.
Nasema kwa sababu ya hali hii ya kutisha inayoihafifisha kafara kuu sana ya Mungu kwa suala lisilo na maana na muhimu, inanilazimu niwaambie moja kwa moja kuwa hili ndiyo suala muhimu zaidi la mpepeto. Mnasikia?
Mm.
Yaani Utatu Mtakatifu na Mungu ndio mpepeto. Mtu anakudanganya, oh, amri ya Jumapili weka mbali.
Mm.
Kwanza ni hili ndio inaleta mpepeto, na wote wanaodhani kuwa sio la muhimu hawataokolewa kama wakiendea katika mawazo hayo machafu.
Mm.
Fundisho la Utatu Mtakatifu kwa uungu ni chukizo kuu linalowezekana kwa sababu linahesabu kuzaliwa katika sura nyingine kana kwamba hakukutokea. Unaulizaje? Kwa sababu fundisho la Utatu Mtakatifu hufundisha kuwa kuna nafsi tatu zilizo za milele kwa uungu, wakati ubinadamu wa Kristo sio wa milele pamoja na zingine nafsi mbili za milele.
Mm. Mm.
Kabla ya kuzaliwa katika sura nyingine kulikuwa na nafsi mbili tu, Baba na Mwana, si ndio?
Mbili tu. Naam. Naam.
Na roho wao mmoja wa milele waliomshiriki au damu yao.
Milele.
Sasa damu yao tungesema eti ilikuwa nayo ni utatu.
Mm. Naam, damu yao kwanza isingeweza kukaa pembeni kuitegemea.
Lazima ikae ndani yao, si ndio?
Amina.
Nafsi ya tatu ni ubinadamu wa Kristo uliokuwa matokeo ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine. Hii nafsi ya tatu ya uungu iliongezeka kupitia kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation sacrifice. Kwa hiyo fundisho kwamba nafsi tatu ni za milele ni kama, nasikia, ni kama kukataa kwamba kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ilitokea kabisa.
Mm. Mm.
Ndiyo maana wanasema yote yaliishia pale wapi? Kalvari.
Msalabani.
Uongo.
Mm.
Hii inaogofya kuliko maneno. Hivyo inatakiwa kuwa wazi hakika kwamba ukweli juu ya uungu ndio kitu cha msingi muhimu zaidi kwa ulimwengu wote wa Kikristo.
Amina.
Na hilo ndiyo somo kuu la ukweli wa kupepeta. Inuka dhidi ya ukweli huu rafiki, na hutaokolewa.
Mm.
Mmesikia?
Mm.
Mnaoinuka dhidi ya ukweli huu tunaoleta hamtaokolewa.
Mm.
Huo unapaswa kuwa ukweli wa kutegemea kwako na kila mtu ulimwenguni. Lakini kwa masikitiko, watu wengi kuliko unavyoweza kudhani wanasema sio kitu. Kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya Yesu Kristo Bwana wetu ilikuwa ni udhihirisho mkuu sana wa tabia ya upendo wa Mungu. Zingatia kuwa kutokana na kwamba Baba ana maarifa yote, anajua yote, basi alihisi kila kitu ambacho mwana alistahimili kwa njia ya kafara.
Mm. Amina.
Hivyo ilichukua hatua ile ile ya upendo kwa Baba kumtoa mwanawe kwa ulimwengu kama fidia kwa mwanadamu aliyeanguka.
Mm.
Kiwango kilichopangwa kama kafara kulingana na agano la Musa ni mauti ya Musa, lakini hiyo hema takatifu au upatanisho mbinguni hakumkomboa mwanadamu.
Ilikuwa ni mauti ya pili ya mwana wa Mungu msalabani, ikiwa ni pamoja na dhambi zote za mwanadamu kuwekwa juu ya Kristo, ndiyo iliyotukomboa sisi kutoka dhambini. Mauti ya kwanza ilikuwa ni kuzaliwa kwenye sura nyingine katika patakatifu au upatanisho tangu kuwekwa misingi ya dunia. Wakati Kristo alipopokea Roho wake Mtakatifu au Ghosti wakati wa ubatizo wake, angekuwa amechagua kurejea kwa huo uwepo wake wa milele wa kimungu tu.
Mm. Mm.
Hiyo ingekuwa imezuia ukombozi wetu kutoka dhambini.
Naam.
Lakini Kristo alipoinamisha kichwa chake msalabani na kukabidhi roho huyo kwa Baba na kufa, kamwe asingeweza tena kurejea kwa uwepo wake wa awali kama Mungu tu. Hiyo ilikuwa mauti ya pili kulingana na malipo kwa mshahara wa dhambi ambayo ni mauti ya milele. Yaani katika hali hii, kwa sababu Mungu hawezi kufa, ilikuwa ni mauti ya milele kwa hali yake tu ya kuwa ya kimungu. Maana yake asingeweza kurudia nini?
Mm.
Uungu.
Mm.
Hiyo survivor wake, huyo hicho kinachobaki, huo mzuka wake anatupatia sisi ili kutuhuisha.
Amina.
Nisomee hiyo nukuu, yeye Kristo.
Yeye Kristo aliteseka mauti ambayo ilikuwa yetu, kusudi tuweze kupokea uzima uliokuwa wake. The Desire of Ages, ukurasa wa 25. Lakini pia Wakorinto wa kwanza 11:24 hadi 26. Angalia pia Yohana 6:53 na 54, Tito 3:5 na 6.
Haya, tunapatiwa asili ya kimungu ya Kristo au Roho Mtakatifu, tungesema Holy Ghost, Pepo Mtakatifu, si ndio?
Mm. Yes. Mm.
Sababu of Christ, roho ya nafsi yake ya uzima, ili kushinda tamaa za ulimwengu na kuhuishwa tena katika sura ya Mungu.
Mm. Mm.
Hii ndiyo zawadi ya juu sana njema ambayo mbingu zingepata kutoa, na fundisho lolote linalokanusha zawadi hii na tendo la kafara ambapo kupitia hilo iliwezekana ni chukizo la juu sana la kufunga na mpinga Kristo.
Mm.
Roho Mtakatifu au Holy Ghost, Pepo Mtakatifu kama nafsi ya tatu ya Mungu haikuwepo mpaka Kristo alipojivua mwenyewe asili yake ya kimungu, Roho Mtakatifu, wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, ili kuwa kijusi katika tumbo la Maria.
Naam. Nyingine. Amina.
Huku kujivua kulikidhi kiwango kilichopangwa cha kafara kilichokuwa mauti ya Musia hata kabla ya msalaba.
Kafara. Mm.
Musia lazima afe kwa kitu fulani milele, na Kristo alikufa kwa hali yake ya kuwa ya kimungu tu, ili kuunganishwa pamoja na ubinadamu milele.
Mm. Milele.
Kama Musia mwana wa Mungu angali hai kwa hali yake ya awali ya kimungu tu, upatanisho usingekuwa na nguvu. Kwa maneno mengine, ingekuwa kana kwamba haukutokea. Mshahara wetu wa dhambi ambazo hazijatubiwa ni mauti ya milele. Kwa hiyo upatanisho lazima uwe sawa na adhabu.
Mm.
Nadharia yoyote ya uungu isiyotoa kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ya uzima wa awali wa mwana wa Mungu kwa njia ya kuweka kwake chini uzima huo na nafsi, yani fikra au nia, kwa ajili yetu kama zawadi ya kuhuisha na kama mauti ya milele kwa uzima huo, yani malipo au upatanisho kwa ajili ya dhambi, ni kukanusha kuwa upatanisho wowote ulitokea, kwani kwa kuweka chini uzima au mauti, basi uzima huo ndicho agano la milele linataka wakati linapoweka wazi kuwa mauti ya Musia lazima itokee kabla ya agano kuwa na nguvu.
Mm. Naam.
Fundisho la Utatu Mtakatifu
Mm.
hukanusha kafara hii ya milele kwa kusema kuwa Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu tangu milele ambayo ni mwingine zaidi ya uzima uliotolewa kafara hasa na nafsi ya mwana wa Mungu.
Mm.
Nadharia ya Martin Elder,
Mm.
nadharia ya Martin Eldon kwamba Roho Mtakatifu ni kiini nguvu tu kinachoanzia kwa Baba. Anasema just influence, ni msukumo tu na sio nafsi ambayo uzima wake ulitolewa kafara katika malipo kwa mshahara wa dhambi ambayo ni mauti ya milele. Ni fundisho la Ibilisi. Yaani nafsi mbili, nafsi tatu, nafsi moja, wote wanakutania kwenye nini?
Mm.
Kambi moja, kwa sababu anakataa kafara.
Mm. Mm.
Kwa namna hiyo anajiingiza moja kwa moja katika uungu na Roho Mtakatifu wa uongo, na hivyo kuvuvia mvuto usio mtakatifu kwa wote wanaoamini hivyo. Kwa nini hii yote isingekuwa imewezekana chini ya Agano la Kale?
Kwa sababu Kristo alikuwa bado hajatoa kafara uzima wake na nafsi kama zawadi kwetu. Ni katika Agano Jipya tu, nasikia, ndipo tunakaribishwa kushiriki asili yake ya kimungu, kwa sababu ni hiyo asili ya kimungu ambayo ni Roho Mtakatifu au Holy Ghost au kile alichokiweka kando kama zawadi inayohuisha kwetu, na kwa kusudi la kufanya upatanisho wa milele kwa ajili ya mshahara wa dhambi ambao ni mauti ya milele.
Mm. Mm. Amina.
Kristo alikufa kwa hiyo asili ya kimungu, asili tu, na akaja katika namna ya mtumishi akiwa na mwili mwingine ulioandaliwa kwa ajili yake, na hiyo asili mpya ilikuwa imeunganishwa na ubinadamu milele.
Mm.
Karibu, nasikia nimeeleza haya yote. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Adventista. Uone jinsi ambavyo kanisa limebugi step, wameasi.
Mm.
Ni shilingi 5,000 tu kwa rejareja, ikiwa unachukua vingi kuanzia nakala 100 hata 50 nitakuzia kwa shilingi 2,500.
Mm.
Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi.
Mm. Naam. Mm.
Mnanielewa wana?
Mm.
Wale mnaojiita Waadventista wa Sabato hao ni Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi.
Mm.
Kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri.
Mm.
Jana niwaambia kwamba Utatu Mtakatifu eti amri ya Jumapili, kabla amri ya Jumapili huo ni mtihani wa wanaoabudu juma ngapi? Wanaoabudu Sunday Keepers.
Yes.
Ukishasikia amri ya Jumapili imetangazwa kwenye bunge la Marekani, kwa Sabato wote ambao bado mko ndani ya SDA mmepotea milele.
Mm.
Mlango unafunguliwa kwa nini? Sunday Keepers pamoja na Waislamu.
Mm.
Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka au lilivyopokea nini Utatu Mtakatifu, na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu na vipeperushi na zaidi hata ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuhudumia.
Mm. Amina.
Namba za simu ndizo zinazoonekana. Jamani, na ubatizo.
Amina.
Yaani wewe unaweza kuweka nitabatizwa baada ya miaka miwili mitatu minne, huwezi kujua ya kesho.
Mm.
Natoa wito, mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti pamoja na mitandao ya kifedha inapita hapo mbele yako.
Naam.
Karibu tena kesho tuendelee na ujumbe huu. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi.
Amina.
Tuombe. Mungu wa Israeli, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tumepiga magoti mbele yako tukiliitia jina lako takatifu. Amsha wana na binti zako waone ubaya wa fundisho la Utatu Mtakatifu, waweze kuinua kafara yako ambayo uliifanya. Wasaidie hata Wasabato waliopotea wanaojidaia fundisho la Katoliki, ili waache nguo ya kuazima, waje wakachukue vazi la harusi kwako. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu.
Pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.